Naam, hujambo mtazamaji wa Journalist Samuel Brian Kenya. Ni matumaini yangu kwa mahali pote ulipo umzima na ubuheri wa afya, na karibu tena kwa mara nyingine katika channel hii, channel inayohakikisha kwamba umeweza kupata taarifa za yale yote yanayojiri kote nchini na kwa kina zaidi. Langu jina ni Samuel Brian. Taarifa niliyokuletea hivi sasa ikiwa ni ifuatayo. Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anategemea mahakama imwokoe maseneta wanapoanza kuchambua hoja kumwondoa afisini siku ya Jumatano. Bwana Gachagua ambaye amekuwa akisimama kidete wakati huu ambapo dhoruba ya kisiasa inamkabili, Jumapili alielezea matumaini kuwa nikinukuu, matakwa ya wananchi hayawezi kubatilishwa na mawakilishi wachache, mwisho wa nukuu. Akiongea hadharani kwa kwanza Jumapili tangu wabunge walipopitisha hoja kumbandua afisini, mbunge huyo wa zamani wa Mathira alielezea imani kuwa mahakama itashughulikia suala hilo la kutimuliwa kwake litakapofika huko. Naibu Rais alilitaka bunge kuheshimu chaguo la wananchi, akisema alichaguliwa kwa tiketi moja na Rais William Ruto na hivyo hakufai kwamba yeye ndiye analengwa kuondolewa afisini. Akipongeza idara ya mahakama kwa kuzingatia haki wakati wa kufanya maamuzi yake, Bwana Gachagua alisema kuwa mahakama itaheshimu matakwa ya wananchi, akiongeza kuwa nikinukuu, nchi nzuri huendeshwa kwa misingi ya heshima kwa utawala wa kisheria. Naheshimu uhuru wa idara ya mahakama. Nina uhakika kuwa mahakama zitadumisha uhuru wake kulinda katiba na matakwa ya wananchi. Mahakama zetu hufanya kazi vizuri, majaji hulinda katiba, utawala wa sheria na daima kuhakikisha matakwa ya wananchi yanaheshimiwa. Nina uhakikisha kuwa utawala wa sheria utazingatiwa na matakwa ya wananchi kudumishwa, mwisho wa nukuu. Bwana Gachagua alikuwa akiongea katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana ACK Dayosisi ya Embu wakati wa maadhimisho ya miaka 34 tangu kuanzishwa kwa dayosisi hiyo, huku akiwasifu wabunge 44 waliopiga kura ya kupinga hoja hiyo iliyodhaminiwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Naibu Rais aliwahimiza viongozi kusikiza matakwa ya raia. Aliwasihi Wakenya wamwombee na taifa wakati ambapo joto la kisiasa limepanda baada ya wabunge kupitisha hoja kumtimua wiki jana. Vilevile aliwataka Wakenya kusalia watulivu pasina kujadili matokeo ya uamuzi wa seneti kuhusu hoja hiyo. Bwana Gachagua ambaye alikuwa ameandamana na mkewe Dorcas Rigathi, hata hivyo, alisema yu tayari kwa uamuzi wowote kutoka kwa seneti. Aidha, aliandamana na viongozi kadhaa wakiwemo mbunge wa eneo hilo ambaye ni mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, mbunge mwakilishi wa Embu Pamela Njoki Njeru almaarufu Double N, Onesmus Ngongoyo wa Kajiado Kaskazini, James Gakuya wa Embakasi Kaskazini, George Koimburi wa Juja, seneta wa Kirinyaga Kamau Murango, aliyekuwa mbunge mwakilishi wa Laikipia Cate Waruguru na madiwani. Mnamo Jumatano, bunge la kitaifa likiongozwa na Bwana Mutuse ambaye ni mbunge wa Kibwezi Magharibi litawasilisha kesi yake mbele ya seneti mwendo wa saa 6 adhuhuri. Bunge hilo litawasilisha ushahidi wake na mashahidi hadi saa 10:30 jioni. Kisha mawakili wa Bwana Gachagua watawahoji mashahidi hao kwa saa 2 hadi saa 12:30 jioni. Baadaye maseneta watapewa muda wa saa 1 kuwauliza maswali na kusaka ufafanuzi kabla ya shughuli za siku hiyo ya kwanza kutamatishwa. Bwana Mutuse na bunge la kitaifa watumia magavana wa Nairobi Johnson Sakaja, katibu katika baraza la mawaziri Mercy Wanjau na aliyekuwa kaimu afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Andrew Mulwa kama mashahidi wao. Bwana Gachagua atawakilishwa na jopo la mawakili wakiongozwa na wakili mkuu Paul Muite. Wengine ni pamoja na Victor Swanya, George Wandati, Faith Waigwa, Elisha Ongoya, Ndegwa Njiru, George Sakimpa, Murigi Kamande, Amos Kisilu, Tom Macharia na Julius Omwamba. Kwa upande mwingine, bunge la kitaifa pia limekodi huduma za jopo la mawakili likiongozwa na wakili mkuu Paul Nyamodi. Bwana Nyamodi atasaidiana na Eric Gumbo, Kipkogei Moses Kipkemboi, Muthomi Thiankolu, Peter Wanyama, Meli Kennedy Kipkoech, Joan Jeruto, Muriuki Eric Mwirigi, Mwereru Boniface Mawira na Ondago Kevin Otieno. Bwana Gachagua anakabiliwa na mashtaka 11 ikiwemo kukaidi uamuzi uliopitishwa katika baraza la mawaziri la kuwafurusha watu waliojenga makazi ndani ya eneo la mita 30 kutoka kingo za mito katika kaunti ya Nairobi. Kwa kufanya hivyo, naibu rais alikiuka kanuni ya uwajibikaji wa pamoja na wanachama wa baraza la mawaziri. Pia anakabiliwa na tuhuma ya kuingilia mipango ya serikali ya kaunti ya Nairobi ya kuwahamisha wafanyabiashara kutoka soko la wakulima hadi soko jipya lililoko katika barabara ya Kangundo, eneo bunge la Embakasi Mashariki. Mnamo Alhamisi asubuhi itakuwa zamu ya naibu rais kujitetea dhidi ya mashtaka yote yaliyoelekezwa dhidi yake na bunge la kitaifa. Katika wasilisho litakaloanza saa 3 asubuhi, Bwana Gachagua atawasilisha ushahidi, hati kiapo na mashahidi hadi saa 7 mchana. Inasemekana kuwa naibu rais atawasilisha mashahidi kadhaa, lakini mawakili wake wamedinda kuwatambua kwa majina wala kufichua.
Idadi yao. Saa 1 itatengwa na kuhojiwa kwa mashahidi wa Bwana Gachagua, shughuli itakayoendelea hadi saa 9:30 alasiri. Baada ya hapo, maseneta watapewa muda wa saa 1 kuuliza maswali na fafanuzi. Saa 2 zitatengewa taarifa za mwisho kutoka pande mbili husika kabla ya mjadala kamili kuanza saa 12:30 jioni. Mjadala huo unaotarajiwa kushuhudiwa cheche za malumbano makali utaendelea hadi saa 2:30 usiku kisha kutoa nafasi kwa kipindi cha upigaji kura. Bwana Gachagua atakuwa ameondolewa afisini rasmi ikiwa angalau maseneta 45 kati ya 57 watapiga kura kuidhinisha mojawapo kati ya mashtaka 11 dhidi yake. Asante kwa kutazama taarifa hii na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kukomenta. Asante.